Lakini ngwambieni ndugu zangu, wanaume wabaya, wanaume wabaya, msiwaamini wanaume. Wanaume dhibu albasharia. Mwanaume hataki, anakuambia nakupenda, ni mrongo. Mwanaume ana haja yake, akipata haja yake tu basi kuisha, wewe huna thamani. Lakini kama bado utamuona, umwambie atakupeleke chooni, basi atakupeleka. Umwambie nipigie magoti, atakupigia. Sumina watwana, iyyaka naabudu wa iyyaka nasta'in. Kwambia wewe nakuabudu na wewe ndo nakuomba msaada, kwa sababu kuna kitu ametarget. Akipata hiyo basi kwisha, huna thamani kwake. Na mimi leo nasema risala hii, msiwaamini wanaume wengi, tuna matatizo. Maneno ahlaka alasal, matamu kama asali, nakupenda, sijui usiku silali, nikilala nakuona kwenye gilasi, ukienda kwao kalala mpaka 2:30, yeye anakuambia alale. Sijui mimi siri, sijui nini, ukimwangalia yatonge kaa kichwa cha paka. Sijui ni mrongo, ili mradi apate kukudanganya akili yako. Kisha nawe ukiambiwa sijui wewe ndo mzuri, misi Kenya nzima, unafura kichwa hivi, mzuri hivi. Kumbe huyo mrongo, shetani, dhibul basharia. Angalia sasa, taamal kisa hiki. Basi anasema siku hiyo nimekaa ndani, baada sitaki kuona simu yake, faraaitu risala fa arsaltani risala, akanitumia mimi message. Message ile unajua sisi siku tunasoma ma message, unaweza ukamwona mtu anasoma message anacheka tu hivi, utafikiri kaoneshwa nini sijui, kumbe maskini katajua mambo yamemfurahisha kwenye message. La ilaha illa Allah. Juzi kuna rafiki yangu mmoja ananiambia, ustadhi, mimi nimempa mke wangu talaka. Naambia kwa nini? Miezi mitatu tumemoa. Sema ndio, mke wangu anapopika chakula anaunguza kila siku kwa sababu anashughulika na WhatsApp tu. WhatsApp. Usiku tukitaka kulala anaingia kwenye Viber, WhatsApp na nini, anashughulika mpaka nane usiku baada ya tahajjud kufanya, yeye yuko katika group tu. Kwa hiyo nimeamua nimpe talaka aende akatumie WhatsApp nyumbani. Ndio chambo shekhe ameenda kutembea sehemu. Sasa kuna mtoto wa kike kando akamuuliza, shekhe anatumia WhatsApp? Sasa shekhe kishazoea kupoa chakula, akasema WhatsApp utakula baadaisha. Watu wakacheka. Shekhe alifikiria supu ndo WhatsApp, kuna jia nyingi. Wala watu wanacheka. Akasema inaonyesha sasa WhatsApp baridi. Wallahi. Au hakuna kitu kinaitwa tango. Unafikiri ndio matango, kumbe la haula wala quwwata. Ulimwengu tumetolewa tasbihi kuleta astaghfirullah astaghfirullah, tumeletewa simu WhatsApp sasa.